Like father like son, kama baba kama mtoto bana. Mimi naitwa Jan G's, man of the match, watoto dogo wananiita baba bana. Of course msanii mpya kutoka WCB D Voice bado anaendelea kufanya vizuri sana katika namna ambayo ametambulishwa. Tunakumbuka kwamba wakati anatambulishwa alitoa album, and by the way kwenye hiyo album kuna nyimbo nyingi. Kwa mfano kuna nyimbo ambayo inaitwa Lolo, kuna nyimbo mle ndani inaitwa Mtamu, kuna nyimbo inaitwa Bam Bam ambayo ameimba na Zuchu, lakini pia kuna nyimbo ambayo ameimba na Simba mwenyewe ambayo inaitwa Kama Wengine. So of course tunajua audio pamoja na lyrics zimetoka, lakini kwenye upande wa video bado alikuwa anatoa back to back kulingana na ratiba ambavyo wameiweka. Bam Bam ambayo wameimba na Zuchu ilishatoka, lakini leo video nyingine imetoka ambayo inafahamika kama Lolo. So by the way ukisikiliza Lolo ni singeli fulani ambayo imechangamka sana ndani yake. And by the way video hiyo humo ndani kuna creativity ambayo imefanyika. Kama tunakumbukumbu vizuri ni kuhusiana na video ambazo wasanii wengi wa singeli huwa wanazitoa. Kuna mabadiliko kidogo ambayo nimeona. Hii ni improvement ambayo imefanyika. Labda naweza nikasema kwa sababu ni lebo ya Wasafi, huyu jamaa yupo, labda ndio maana imekuwa hivyo na vitu vingine kama hivyo. Kitu kikubwa ambacho nimekiona ni kwamba ni creativity ambayo watu mle ndani sio kwamba walikuwa na vibe ambalo ni la kawaida tu, lakini hata ukiangalia uhalisia wa kile ambacho kilikuwa kinaimbwa basi kilikuwa kinaonekana. Mshikaji Kibonge ametumika vizuri sana pamoja na character wengine, dada yule, lakini kulikuwa ukiangalia pia wale wengine ambao walikuwa na support, unaona kabisa kuna namna ambavyo imekuwa. Lakini mbali na hivyo, kitu kikubwa ambacho nimekipenda ni mavazi ambayo yametumika humu ndani kumwakilisha D Voice. Yaani mimi namuona Simba kabisa, huyu ni Diamond wa baadaye kulingana na kile ambacho nakiona. Najua kabisa moja ya sifa ya Diamond kwenye video basi ni kuhakikisha kwamba unapendeza. Yaani haijalishi unafanya namna gani katika hiyo video, basi uhalisia wako inabidi ukae vizuri. Kama nyimbo ni ya kupendeza, basi hakikisha unapendeza vizuri, na ndio kitu ambacho kimetokea kwa D Voice. Yaani ametupia katika namna ambavyo ukimwangalia hivi unaweza kusema ni Simba. So watu wengi pia wamependezwa na hicho kitu, lakini pia ukiangalia namna ambavyo video imeshutiwa, Hanscana by the way anafanya kazi nzuri sana, ndio director ambaye amefanya hii kazi. Ukiangalia kara ambavyo zimekaa, lakini pia ukiangalia arrangement ya matukio, shot zinavyopita, unaona kabisa kuna namna ambavyo singeli inaenda kutambulishwa upya huko duniani. So kama bado hujacheck video hii hapa, pita YouTube utaicheki, alafu mwenyewe utakuja kutoa comment yako kwamba ni video ya aina gani. Creativity ni kubwa sana bana. Hii ni Manara TV by the way, mimi naitwa Jan G's, man of the match, watoto dogo na nito baba. Endelea kuwa nasi wakati wote kwa ajili ya kupata matukio ya michezo, burudani, siasa na mengine kadha wa kadha. See you until next time.